Unajua kuitumia?
Sasa dada, unajua nini kuhusu remote?
Hivyo unajua kama nimeota kakaangu mjini tumefika napoka kakaangu nashindwaje kuwasha TV? Subiri nikuoneshe. Sasa je, unaona TV imewaka?
Sasa mbona imezima?
Masumbuko. Masumbuko.
Dada vipi? Mbona makelele?
Tukae. Tuchora mwani. Tuchora mwani mdogo wangu. Yaani nimeota nje iko hivi nyeupe kabisa. Nimekuona kwa kakaangu.
Hivi dada, mimi nataka nikuulize. Huyo kaka mwenyewe unasema Masumbuko huku hajafika na mwaka karibia wa 10 sijui wa 15. Usikute kwenye maiti shazikwa. Alafu isitoshe hatujai kwenda hata siku hii, tumezaliwa mjini, tumezaliwa kijijini, tumekulia kijijini. Leo hii dadangu safari kijijini tuna huko mjini tunaenda kufikia kwa nani?
Acha ujinga na wewe. Hivi kati ya mimi na wewe nani alotangulia kuliona jua?
Hivi wewe unajikuta watu wa zamani, ile mtu akiota kitu umekuwa Nyerere, kesho kuna mvua kumbe unaongelea kwenye runinga.
Mimi ndo mkubwa na mimi ndo dadako. Lazima tutaenda mjini kwa kaka yetu Masumbuko. Sio unanielewa?
Asa dada, huyo kaka ni superstar sana huko mjini. Ukienda tu Masumbuko, nyumba yake ile pale. Acha ujinga bwana dada.
Wewe unataka kukaa kijijini?
Ah.
Kijijini mimi nimechoka.
Mimi siendi sehemu ambayo sijui, sije nikapotea tangazo misikitini.
Inaokaa zombi. Hivi vipi? Hutaki kwenda mjini wewe? Mtoto mwingine mijinga mijinga. Kama hutaki nitaenda mwenyewe, sijui vipi nalo.
Alawa kibalo. Yaani Mungu bwana ana makusudi yake kweli. Nilikuwa naota hivi nguo kuna kuja huku nitakutana na mtu mzuri ambaye nampenda kweli kwenye moyo wangu. Kumbe wewe havijao mambo.
Poa.
Mimi katika wanawake wazuri kijiji cha Trek wewe peke yako. Ni nzuri kweli kweli.
Kweli eh?
Eh?
Nimezidi hata tukae.
Mimi nimekusifia wewe, tukae mtoto mdodo tu wala kuza kupati kwa uzuri. Sasa nisikilize. Naona mazingira hapa sio mazuri. Alafu imekuwa kama bahati kuonana na wewe. Umenielewa vizuri? Nisikilize bwana, tulikuwa ndani ya vijawa. Mimi bwana nimetokea kukupenda. Moyo wangu umekupenda kweli. Nataka nikuoe.
Wewe nipendaje mtu kama mimi? Mbona unapenda kunizalilisha mimi? Toka hapa mimi yake mimi bado mdogo na kumwambia hapa.
Wewe vijao. Kule kama fala. Mimi mkubwa nzima na nitongoza moyo wangu nakubali hapo nalialia kama mtoto dogo. Sasa jibu yangu vipi na wewe? Huyo ndogo nalialia ovyo. Kafara. Usimwambie basi tukae bwana wewe. Alawa kibalo.
Ehe, bora shoga yetu semeni tumekuona. Yaani hapo unapotuona tumekuja kukuaga kesho safari ya kwenda Tuchora Mwani.
Tuchora Mwani?
Ndo maana yake.
Ndo wapi?
Wewe una matatizo ya ubongo. Mjini huko tunaenda Tuchora Mwani kwa kaka yetu Masumbuko unalo.
Tunaenda mjini kumtafuta kaka yetu Masumbuko, kaondoka miaka mingi hatujawahi kumuona, afu usiku nimeota ndoto hiyo. Kakangu kajenga mjumba mkubwa na nyumba nzuri, yani hapa na hai haya kwenda kumuona kakangu.
We vijao utapotea nyinyi, mtapotea nyinyi, mnakujua mjini nyinyi.
Unaona tuonaje kwanza tunapoteaje? Yaani hivi unavyotuona kesho safari tunaondoka. Bye.
Eh?
Yaani nikwambie usipotuona leo, kesho, kesho kutu ujue kiatu ndo kishawika.
Wewe tukae.
Nyie tukae na msichokijua ndugu yenu kashakufa huko mjini. Sijui mnaenda kufanya nini, mtapotea nyie watoto nyie, naonea huruma. Fanyeni tu mpango bora hata msiende, lakini mkienda ndugu yenu kashaga kufa muda tu na kitambo.
Swajibu.
Niambie.
Bora nilivyokuona kwa sababu kama Mungu nimechelewa kwenda nyumbani. Nikaa nimeshinda tu huko shambani, ila nikaa nahisi kama utakuja tu kwa sababu ndio sababu tunakutana kila siku. Vipi kuhusu issue nilokuambia?
Ile swala uloniambia, si unajua mimi ni mke wa mtu.
Naelewa.
Nisije nikaharibu ndoa yangu bure, maana nyinyi vijana mueleweki. Labda tu nikufanyie mpango kwa mashoga zangu.
Kama
kwa kina vijana. Maana wale ndio wanawake ambayo hawana wanaume.
Ila kumbuka mimi ndo nimekuona wewe. Na namaanisha nachosema kuwa nakupenda. Kwani hao wengine sikuwaona? Kijijini kuna wanawake wangapi? Kwa nini wewe?
Acha niwahi nyumbani, maana muda umekwenda. Je, karibu ndoa yangu.
Ehe, shoga yangu bwana nilivyokuona.
Una nini?
Nina ubuyu wa moto moto. Si huyo vijana tukae. Walienda mjini eti kwenda kumuona kakao Masumbuko.
Huko mjini wanapajua.
Wanapajua wapi? Eti huyo tukae kalala kaota kamuota kaka yake anabonga ya mjumba.
Haya, labda watoto na baraha hawa.
Ndio wanaenda huko mjini.
Jamani, siku hizi watoto siku hizi nyie tuzaeni tu. Hebu niwahi kijijini kule kuna ushashambe.
Haya shoga yangu, ila ukiwaona waambie kabisa, yani wastopishe. Uko mjini hamna kitu chochote zaidi ya kwenda kupotea udugu wangu.
Ah bwana.
Haya poa.
Bora nilipokutana na hivyo nifanya nani wewe mwanamke?
Kwani uko unasemaje?
Tunatakaje unafanya sasa kweli hapa mtaani? Unafikiri sasa zako sijasikia?
Unatakaje?
Mimi nataka ngumi. Wewe
Nataka hivyo na Na mimi nataka hivyo na Na mimi nataka hivyo.
nini? Nataka ngumi. Nini tena jamani? Kuna kuleta matatizo.
Wewe mdogo wako anaifanya niweza au? Eh? Yeye ni wa kuning'ata mimi au anajua sana kupigana na mimi?
Basi sikwambie kitu mdogo wangu. Naomba nisamehe mdogo wangu ana matatizo ya akili, hayupo sawa huyu. Nisamehe mimi dada yako basi.
Kama kwa matatizo ya akili sasa kwa Milembe.
Milembe ndiye kakimbia, unamuonaje kwanza huyu? Nisamehe mimi, yani kwa niaba yake naomba nisamehe mimi. Na wewe umekuwaje mpaka chokoza ugomvi afu kakimbilia huko?
Dada, wewe hujui. Ila yule ndo kaanza, mimi singemchokoza.
Ila yeye ndo kaanza, mimi singemchokoza. Ungebaki huko kwa kudunda na pua lako ling'olewe kabisa. Hivyo kweli zinaingia akilini kweli wewe? Kwa nini unapenda kunichezea mimi akili zangu? Naona nipanda kichwani wewe mtoto wewe. Mimi si ndo dadako? Mimi si ndo dadako? Kwa nini unapigana na watu?
Yesu kazidi nguvu.
Kakuzidi nguvu sio eh?
Ndio.
Tena hapo amekuacha ilibidi akung'oe kabisa na pua lako lilikuwa taila wewe. Wewe unataka mjini usiende. Unataka kwenda kubaki hapa ulime.
Nataka na mjini.
Naenda ubaki hapa hapa. Muone kwanza alivyokuwa taila. Hebu huko. Pita ndani. Kajiandae huko. Nenda sitaki ujinga mimi. Jamani watoto watakuja kuniua na pressure mimi. Kwani unakuwa hivi wewe? Mbona ueleweki? Mbona unakuwa mtu wa ajabu?
Fanyaje ili uelewe? Mitoto mingine sijui ipoje, mimi nimechoka. Ah. Kwa hiyo ndio hivyo shoga zangu. Mimi niseme tu nashukuru umepokea wito wangu, mmekuja hapa nyumbani. Dhumuni langu kubwa mimi kuwaiteni hapa ni waage. Kesho sisi tunaondoka mjini kwa kaka yetu Masumbuko.
Kufanya nini?
Tunaenda kumtafuta kaka yetu. Tunajua kaka yetu miaka mingi hayupo hapa kijijini. Yaani usiku, yaani nimelala ndoto nimeota kakangu yule pale, namuona kabisa njia imenyoka. Kwa hiyo dhumuni langu kubwa kuwaiteni hapa tuage tu mashoga zetu, manake tuka tumezoeana wenyewe, tunapiga story, tutamisi mahindi mabichi, maboga, yani wewe acha tu, ila kesho ndo tunaondoka tunaenda kwa kaka yetu.
Mtu mwenyewe kumbe hata mjui anapokaa.
Wewe.
Shono naye vipi tena?
Wewe nina wewe acha shobo.
Kwani wewe kipindi kile hajaisha bado?
Chana kanikera kani?
Wewe nawe kwani si ameisha? Si ashapita?
Semeni na shogangu Mwavita, chumba chetu niki hapa tunawachieni nyie. Kwa hiyo tunajua kila kitu kitakuwa salama mondani. Mtuangalizie chumba chetu, tunawategemeeni nyie, msituangushe. Sisi tukifika kule mjini tutakuwa tunawasiliana, japokuwa tutamisi mahindi mabichi, maboga, viazi mbatata.
Sawa, haina shida. Si tutaangalia wala msiwaze kwa hilo.
Acheni yote. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nimefurahi kweli mmekuja. Mtuombee wenzenu tufike salama, manake huko Dar es Salaam kwenye hatujawahi kwenda, tunasikiaga tu Dar es Salaam, Dar es Salaam hatupajui. Kwa hiyo mtuombee tufike salama, na nyinyi hapa mbaki salama.
Kumbe umenunua simu.
Kuhusu simu tu ila usijali, tunajua wazi kabisa tukifika kule mjini kaka yetu simu anatununulia. Sijui unaelewa shogangu.
Sawa, haina shida. Sisi tutakuwa tunakuja, tunaangalia mji kama mlivyotuachia, haina shida. Siku moja moja.
Mkitaka mnalala kabisa. Ndio tumechelewa kiasi hiki. Mungu wangu. Basi sitakuwa nimetuacha. Huyu naye sijui yuko wapi. Wewe tukae. Wewe, hebu toka huko.
Hey!
Sasa unalaje mpaka sasa hivi unakuwa kama mzee hutaki kwenda mjini au?
Natoka.
Fanya haraka bwana. Mlango wenyewe na wachache tunamwachia nani? Sasa unalaje sasa hivi unakuwa kama mzee na wewe hutaki kwenda mjini, unaona kama tunachelewa juu. Yaani jua lenyewe ni karibia nachomoza. Basi naondoka saa 12 sasa hivi saa 11:30 nakwaje sasa?
Dada, mimi nataka sawa, tunaenda.
Hebu kwanza tembea mpaka pale nikuone unatembeaje.
Basi, lakini dada, ujue mzigo mzito.
Bwana mzigo mzito kwa unaniambia mimi nifanye, mimi si ndo dadako.
Tunasaidiana.
Tunasema mimi ndo dadako, mimi nimetangulia najua. Hebu tembea kwa nikuone unatembeaje. Wewe unatembeaje hivyo? Mbona unapenda kunizalilisha? Unataka na ukavisiki. Sikiza nikwambie, ngoja nikuoneshe kwetu tukifika kwetu tutembee vipi. Sio kwamba nafika kwa kama tunaruka visiki. Unaona mimi dadako anapotembea. Anapotembea kwa mapozi. Nadhani umenielewa. Tembea hapo na wewe nikuone unatembeaje. Sasa unacheka nini? Unacheka nini? Hebu tangulia nikuone unavyotembea.
Nataka jinsi ninavyotembea.
Unacheka nini sasa? Twende, ninapotembea mimi natembeaje?
Sasa dada, subiri ninavyotembea mimi.
Acha ujinga, hebu tembea twende. Nataka mwendo wangu umefanyaje? Unicheke ili weje? Hebu unaniona unavyotembea kwa mapozi?
Yaani kwambia kitu dada, hata kinaya mnakombe za kienyeji tembea hivyo.
Huyo kinaya mnya pombe za kienyeji, sijui pombe za kienyeji tunaziacha huku kuilinga kwa mwendo wa bia, mwendo wa bata tu tunatembea kwa mapozi. Unaona unavyotembea? Tunatembea hivi.
Ila mimi sitembea hivyo, sio kanaibisha.
Acha ujinga, mimi sio dadako kuaibishe nani? Wewe fahamu.
Au kanaibisha.
Udugu wangu. Nina jambo linanikereketa.
Lipi udugu?
Tukae na vijana wameondoka, wameshaenda mjini.
Mjini?
Ndio, shaondoka.
Nyinyi watoto.
Na hapa ninavyokuambia ndugu, sasa hivi wapo kwenye gari wanaelekea mjini kwa kaka yao.
Kaka wewe Masumbuko?
Ndio, kwa kaka yao Masumbuko, na kaka mwingine zaidi ya Masumbuko.
Wewe nyinyi watoto.
Ndio shoga yangu ninavyokuambia hapa ndugu, ameondoka hai hai, wamebebana yeye na mdogo wake, twende twende mjini. Wameniachia kijumba kile niwe naangalia kama mlinzi.
Nyinyi watoto nyinyi, Mwenyezi Mungu tustiri kizazi chetu hiki. Jamani, watoto wa mama nyama yao wanatafuta nini huko mjini nyinyi?
Havijawa kalala kaota.
Ramani yote ya mjini iko kichwani mwake. Hivi ana akili huyu?
Basi tuwaombee tu, wakienda waende salama na wanaporudi safari warudi salama.
Ndio hivyo shoga yangu, hicho ndio cha kuwaombea tu. Maana hatuna jinsi tena.
Haya.
Haya shoga yangu.
Hey, yani bora tufokuona.
Haya.
Umeona kimguu? Mjini una taarifa? Hey.
Wewe toka na bwana, unataka kunichekesha bwana wewe. Unaenda mjini?
Sasa kumbe nini?
Unaenda mjini kweli? Sasa mbona hujanipa taarifa?
Tukupe taarifa ya nini? Sisi hivyo tunaenda mjini, tunaenda kumtafuta kaka yetu Masumbuko. Unasemaje?
Halawa kibaru. Kaka yenu mmeota.
Ndio.
Ndio.
Mmeota kama Masumbuko ana mjengo huko.
Ndio.
Yaani Masumbuko kuna maisha mazuri. Halawa.
Kwanza tunaona kama unatuchelewesha au unasemaje?
Sasa nisikilize bwana wewe.
Umeona?
Huyu ukiondoka vijana urudi tena.
Sasa mimi narudi huku kufanyaje?
Nisikilize vizuri vijawa. Hizo akili za usiku. Ina akili kama za wale konyage, simpumu, gongo chang'aa, unakunywa fu uelewi. Ndio nyinyi akili zenu. Toka nzaliwe mpaka mmekuwa. Mmekulia huku huku kijijini. Hamjafika hata mjini hata siku hii, hata siku moja. Leo niambiwa naenda mjini kwa ndoto hivi na akili timamu kweli.
Nimeota ndoto kabisa kakaangu tumemwona kabisa ana bonge la mjumba. Kaka yetu ana magari. Kwanza tunaona kama unatuchelewesha au unasemaje?
Sasa je?
Nisikilize bwana we. We baki mjini, we baki kijijini huko ndo vizuri. Halafu kingine, mimi bwana wewe nakuelewa kweli, nataka nikuoe.
Unanipenda? Sasa ukiniona nataka mimi niende kubaki kunina miogo mimi sitaki. Tuondoke huko, sitaki hata kuliona sura yake toka hapa. Wewe nitakubambika baba yangu hapa.
Allahu Akbar. Wewe kan shamba kweli. Sasa hawa mjini wanapaliwa. Hawa kwenda kutiari bwana. Ila vijana anankera kweli yani. Mimi nimemuelewa. Vijana si nyinyi bwana we. Wewe tena fresh ngoja kapiga dua atarudi huyo. Nikimkamata nitamkalawia huyo. Nitamkalawia kweli. Na ndinya wao.
Tembea, unatembea pole pole, unataka nichelewe gari bwana.
Mwana.
Wewe mbona unapenda kunitania? Hebu beba mzigo twende. Uone kama tunachelewa saa ngapi sasa hivi? Basi natosha, twende, hebu twende. Beba vizuri hivi.
No, baba kidogo.
Sinema. Nini? Unang'ang'ania remote unajua kuitumia?
Sasa dada, unajua nini kuhusu remote?
Hivyo unajua kama nimeota kakaangu mjini tumefika napoka kakaangu nashindwaje kuwasha TV? Subiri nikuoneshe. Sasa je, unaona TV imewaka?
Sasa mbona mizimu? Hangaika uharibu.
Haribu nani? Tulia hapo nikuwekee movie uangalie. Na kama sielewi.
Hebu jaribu na wewe kwanza, mimi naona hata sielewi.
Mimi naelewa sasa. Somo?
Yule si Amina yule. Ni yeye bwana. Yule mtoto wa nani pale jirani kwa Masemeni, si ndio mkubwa huyu?
Wa bibi Nyao yule.
Ndio yeye bwana.
Angalia.
Amina na yupo huku.
Mjini la.
Si tunasubiria nini mpaka mwenzetu kaja mjini tunamwangalia kwenye TV kama hivi? Mwenzetu anafaidi wanakaa mjini.
We acha tu dada, mimi mjini siami mjini.
Huyu si Godosa huyu? Mama, Godosa.
Kama
Huyu rafiki yake na kaka kule kijijini.
bana wewe.
Huyu Godosa lazima naye nimtafute popote pale alipo. Namjua kabisa huyu, namjua.
Davijawa, ndio maana alisema anaenda kusafiri, ndio alikuwa anasafiri kumbe anakuja mjini kufanya kazi. Mjini siami dada.
Ah! Godosa, Godosa, nimefurahi sana kumuona kwenye TV.
Yaani mjini. Yaani wewe acha. Mjini siami.
Huyu naye.
Ili nayo.
Alafu nyie mnatakiwa muwe na nidhamu. Tumeelewana? Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Adabu itawale. Na mnajua bei ya TV? Ha? Na hivi viti mlivyokalia mnajua bei yake? Au mnapenda kuongea ongea tu? Hamuoni aibu nyie? Hamuoni haya? Hivi mtaa mzima huu umetulia. Nyinyi tu. Sipendi masiara na nyumba yangu. Tumeelewana eh?
Asa, wewe nani kutunyamazisha sisi eti tusipige makelele? Hiyo TV ya kaka yetu, hivi vitu vya kaka yetu, wewe nani haswa? Shangayo kwa zeti msinuse. Waona wote, hata tukinya hapa inakuhusu nini? Tuache tujinafasi kwa kaka yetu, sijui natuelewa.
Kwanza mimi namshangaa sana. Kaka yetu naye kakurupuka. Hivi kawaje lishangazi kaja kama
Mnatakiwa muwe na nidhamu. Na hapa ni kwangu mimi, sio kwa kaka yenu kama mnavyofikiria. Hii ni nyumba yangu na hivi vitu vyote vilivyopo humu ndani ni vya kwangu. Tumeelewana? Heshima ifuate mkondo wake, sio kuropoka ropoka tu. Na mkiendelea hivyo, mlango ule pale.
Mtu mwenyewe unalelewa ni mwanamke tu kama mwanamke mwenzetu. Kwani tufanyia hivi? Kaka yetu amekuwa tu ndani mwenyewe umehifadhiwa. Vitu vyote vya kaka yetu, masofa ya kaka yetu, TV ya kaka yetu. Kwani usituruhusu tuangalie tu, usituache tuwe na amani? Tuna raha gani ya kuja hapa sasa?
Achana.
Tumekuja tunyanyasike. Kwa bahati yako nimekuheshimu. Hapo bado tutakukomesha. Lazima ukipate cha moto. Hapa mwenyewe utajuta kwa nini umetupokea. Sisi tumeshindikana kijijini, sababu tumefika hapa bila mawasiliano. Utatujua si akina nani humu ndani.
Alafu ukome umpige dadangu tena, usije ukasubutu tena, tutakufanya kitu kibaya.
Kiboko. Masumbuko.
Naam.
Kiukweli nimechoshwa na mambo yanayoendelea. Hivi mpaka lini hivi? Ndugu zako wana siku tatu tu, lakini matukio kibao. Kweli?
Lakini mama mtu, unajua ni kuwavumilia tu kwa sababu wale tayari mimi ni ndugu zangu.
Hivi vinavyotokea huvioni? Mauzauza yanayoendelea huyaoni Masu? Kweli? Hapana, mimi siwezi. Maisha kama haya mimi siyawezi mwenzio. Siwezi vurugu mimi. Kila siku heka heka. Hapana.
Sasa ukisema huyawezi, unamwachia nani sasa? Wewe ni mkubwa, kwa hiyo lazima ya mambo, wale ni watoto unajua, wale wadogo zangu. Kwako ni wadogo sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kukaa nao tunakuongea nao basi.
Kwa sababu hapa wanakula vizuri, si ndio? Basi wangeniheshimu. Wangeleta nidhamu kwenye hii nyumba. Sio kunipatia ikaika ya moyo mimi kila siku. Sasa basi, naomba uwaondoe ndugu zako kwenye hii nyumba. La sivyo huwezi. Naomba ondoka nao.
Yaani upo serious hayo maneno unazungumza?
Ndiyo. Siwezi kuwafukuza. Nyote ondokeni kwenye nyumba yangu, niache mwenyewe nibaki na amani. Mimi maisha ya Kiswahili Swahili siyawezi Masu. Na unanijua vizuri tu jinsi nilivyo. Kwa mnanipa eka eka? Kwa nini?
Kwa hiyo maana yake hapo wewe ulikuwa unanitumia mimi. Unautumia uvulana wangu sasa hivi, sasa naona ushafika mwisho, unaniambia niondoke na ndugu zangu. Kwa sababu kama ungekuwa unanipenda kwa dhati, wale ndugu zangu mimi. Na ukipenda boga inabidi upende na ua lake, kwa sababu damu ni nzito kuliko mbege. Sasa wewe unaniambiaje mimi niwafukuze ndugu zangu?
Hayo ni mawazo yako. Nadhani unanijua vizuri moyo wangu ulipo kwako. Lakini kwa hili siwezi.
Kwa hiyo mama mtu unataka kuniambia hakuna namna nyingine isipokuwa ni hiyo tu?
Namna ni moja tu. Ondoa ndugu zako, huwezi, nendeni wote. Basi.
Basi mimi sipendi nikukwaze. Unajua mimi nakuelewa sana mpenzi wangu. Alafu sipendi kukuona umekasirika. Kama uwepo wa ndugu zangu hapa unakwazika, hakuna namna nyingine. Mimi wale nitawaondoa.
Hapo umeongea.
Kweli. Tukae na vijana. Nasikitika ni kwamba mnaenda tena kula miogo. Miogo na miogo sasa hivi ilivyokuwa hivi kama vipande vya sabuni. Muhogo unafulia nguo inatakata. Ila wacha nifanye hivi.
Wifi, sisi tunaomba tusamee, tulikuwa hatujui chochote. Tunaomba tusamee sisi wifi. Sasa hivi kitupeleke kijijini, sisi tunaenda kufanyaje? Tunaenda kufanya nini wifi? Na kwa tushaaga kwamba tunakuja kwa kaka yetu. Tunarudije sasa hivi hata mwezi haujaisha?
Wifi, tuone huruma hiyo, si hatutarudia tena pia hivi. Hata kuzau tena, yani ndio tuko na kuheshimu. Samehe hata kujibu jeuri, wala nini. Tusamehe wifi.
Hebu kaeni kwanza kwenye kocha. Muone kwanza ulivyofanana na mimi. Sikilizeni niwape mifumo. Hapa mjini tunaishi kwa kodi. Nyie mnakurupuka tu kijijini mnakuja mjini au tunamfuata kaka yetu. Nyie mnajua mimi naishije? Mnajua mimi natumikaje? Oya mimi natumika ujue ningekuwa penseli nimebakisha ufutio tena ufutio wenyewe ameng'ata.
Ila kumbuka kaka, umekaa muda mrefu sana huku. Tumepata shida kukutafuta. Kuja kwa yetu tumekuja ili mradi tumefika.
Hata mimi nawapenda sana ndugu zangu. Lakini mama mtu hapa nampenda zaidi. Ndo ananiweka mjini.
Kaka, tuonee huruma, lakini si wadogo zako tunaenda kuishi na nani kwa kitu ambacho tuondoke sasa hivi?
Embe beni mizigo muondoke.
Wifi, tusamee wifi.
Mbona mnakosoa elewa nyinyi?
Ujue ndo kaka yetu lobaki. Sisi tunaenda kwa nani kule sasa hivi na kina Semeni tushaaga tunashamasha tunaenda kwa kaka yetu hapo mwisho wa siku inakuwa hivi. Kweli?
Naomba toa takataka zako.
Tunarudije?
Yaani mama mtu ving'ang'a tena yule kama le mama ving'ang'a hivi hivi kung'ang'ania kwa watu. Si muondoke. Mimi nitakuja kule wiki ijayo. Nyinyi nendeni nakuja kuelekea mazingira sawa. Tangulieni.
Wifi.
Jamani, kitu gani?
Wifi, sisi tunawapenda.
Sasa na nyinyi si muende, mnawapenda kina nani?
Ila kaka,